Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi ameweza kuchukia sana kitendo cha watu kuja kuanza kumshambulia baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemvaa Vanessa Mdee, baada ya Vanessa bwana kuwa amesema kwamba sasa hivi watu hasa wanawake wameshabadilika sana. Yaani wanawake inabidi wabadilike kwa sababu maisha haya mapya ambayo wanayaishi sio mazuri, ya kuamka asubuhi na kwenda TikTok huko wanaanza kuchamba chamba watu badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kukuwezesha upate kitu chochote cha kufanya. We kazi yako asubuhi pakiamka tu kabla hata hujasali umeshakimbia kwenda TikTok huko, umeshakimbia kwenda Instagram, umeshakimbia kwenda Snapchat, kwenda kuchambana chambana na watu. Sasa Mange Kimambi akawa amemind na kumwambia Vanessa Mdee, wewe kwani una nini cha maana kwenye maisha yako yote unachokifanya? Hauna career yoyote, hauna kazi yoyote, kazi yako ni kumfatafata huyo mwanaume na kumwangalia anavyo build empire yake, huku wewe ukiwa girlfriend wake na hata hajakuoa. Anasema Mnigeria yule ni mjanja sana Rotimi. Anasema anatengeneza kwanza investment ya vitu vyake then ndo anakuoa. Manake sasa pale akisha kuoa unakuwa hauna chako pale. Manake siku hata mkisha achana unaondoka kama ulivyokuja. Sasa watu wakamchamba sana Mange Kimambi kwamba amemuonea tu wivu, mbona Vanessa ameongea kitu kizuri kwamba wanawake inabidi tubadilike, tufanye vitu vya future na nini vizuri. So alichokosea ni nini mpaka Mange Kimambi mnamchamba hivyo? Unaona bwana, au Mange Kimambi anamuonea wivu Vanessa kuolewa na Rotimi, labda naye alitamani, kwa sababu Mange Kimambi anasema eti mwanamke yoyote mtamu anaweza akapata bahati kama aliyoipata Vanessa Mdee ya kuolewa na mwanaume tajiri na akakupenda. Unaona bwana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameona kwamba watu wengi sana wamemshambulia, amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine na kusema mimi ni supporter wa Vanessa. Kuna tofauti kati ya kumchukia mtu na kumwambia ukweli. Mimi naisupport mwanamke yoyote na haso zao no matter what. Hata kama wanachouza sikihitaji na hakikisha na hakina faida kwangu, ila nahakikisha nitasapoti, especially kama huyo mwanamke ni Mtanzania. Mimi vi akitangaza chochote ambacho naona kitamuingizia pesa, mimi huwa ni mtu wa kwanza kununua. Hivi vitabu nilinunuaga vitano. Kuna kitabu cha Vanessa ambacho Mange Kimambi kaweza kukionesha. So anasema alinunuaga vitano, nimegawa kwa shemeji yenu, familia yake, na hiki kimoja ndo kimebaki humu ndani. Kwamba na hichi kibonja ndo kimebaki humu ndani. App yake nalipia, although content yenyewe ni ya msimu, ila sijali hata asipoweka content at all, bado mimi nitaendelea kulipia. WEMA pia analipia app yake kila mwezi na sijali kama anaweka content kwa mwezi mara moja. Anasema hiyo yote kwa sababu mimi nataka a win. So mimi naweza kumnanga mtu humu, ila nyuma ya pazia na msapoti in ways kwamba anaweza akafanikiwa kupata pesa. Kumsapoti mtu kwa maneno haimaanishi kwamba kumsapoti mtu kwa maneno sio vibaya. Wengi mlio comment humu mkajifanya kumsupport Vanessa, I'm sure hamjawahi kununua chochote from Vanessa. Sasa mimi na nyie mnaosapoti kwa maneno na mimi nafanya kwa vitendo. Nani mwenye msaada kwa Vanessa Mdee? Anasema kwamba mnikome na mniache. So unaona bwana, huo ni ujumbe wa Mange Kimambi baada ya watu kuwa wamemshambulia kwamba aachane na Vanessa Mdee, sijui nini nini, sijui nini nini. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi umetuchamba, lakini na wewe umekosea. Vika ongea kitu positive, wewe unamchamba, ukostahili, akustahili kichambo hicho. Kwa sababu kwamba hivi, kwa hiyo Vanessa ame give up muziki wake forever au? Anasema ila si atakuwa anapata mapato fulani kutokana na nyimbo zake za zamani, si ndivyo? Huyu akaja akasema kwamba Mange umenifanya ni miss dear ex wangu na hicho kizungu chako eti, ila hapo mwisho ulivyomalizia ukanifanya nirudi back to reality. Kwa sababu kwamba unajikosha tu, una matatizo na kila mtu ukisemwa ndio unasema huna tatizo.
Akaja akasema, please Mange, boresha uandikaji wa meseji zako, huwezi move up na down, huwezi move up and down kudelete something shida. Du. Akaja akasema kwamba wakukome kabisa. Watanzania ni watu hatari sana, hawatakagi ukweli kabisa, wanapenda matapeli na mazuzu kama mnavyopenda. Yakaja pia akasema kwamba mimi naona Mange alichotaka kumshtua Vanessa ni kwamba ajitahidi awe na nini? Awe na ndoa na huyo mwanaume, maana ni kama anachezewa move, hajastuka. Kaka anajitahidi sana kujiwekea utajiri kabla ya ndoa, ila Vanessa asiwe na haki kwenye mali zake. So ndugu yetu asibweteke baadaye akaumizwa. Wairo timu ya hamuoi. Kazi kumzalisha na pete ya uchumba mkononi. Wai. Hapa mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema hapo hata asipomuoa watoto wake tu wataweza kumfanya aishi maisha mazuri kama kawaida. Child support pamoja na half of the wealth. Labda nyumba anaruhusiwa pia kumfukuza mwanaume kwenye nyumba na anaishi yeye pamoja na watoto wake. Kwa sababu wabongo na makasiriko hatupendi kuambiwaga ukweli, ndio maana hatuendelei. Dada Mange kamwambia ukweli Vanessa Mdee na sio mbaya. Kwa sababu kwamba Mange ni kweli hata Wema Sepetu hawaendi kusupport app yake, kutwa kucomment ndo wanachokijua. Huyo mwingine akaja akasema vitabu vyapatikana wapi Mange? Na wewe ungefanya hiki kitu bwana. Ya tujifunze kwamba kujifunza Kiswahili. Yakaja akasema kwamba tumechambwa kipare. Yeye akaja akasema kweli umeongea ukweli, mimi ni hasa, kweli umeongea, mimi ni yangu, nizaliwe ni apu za Afrika. Jamani usijui ni Mkongo. Yapo akaja akasema kwamba sasa unanunua hicho kitabu kwani wewe hujui Kiswahili Mange Kimambi? Lakini sio kwamba eti hajui Kiswahili, alifanya tu kama kusupport.